Watoto wetu
It is time to receive our children,
wale ambao walibatiziwa jana,
those who were baptized yesterday.
tawaomba wapite huku mbele.
We'll ask them to come forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha nimkabidhi mchungaji microphone.
Let me give the microphone to our pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutafanya utaratibu
We'll do this order.
wa youth.
It's a youth order.
Kuna utaratibu wa watu wazima
There is an order or a way of adults,
na utaratibu wa vijana.
and there are ways that we do when it's young people.
Tulibatiza jana watu 10.
We baptized 10 people yesterday.
4 Richmond,
4 from Richmond,
4 North Carolina,
4 from North Carolina,
wawili Newport News, na tuliona mkono wa Bwana.
and 2 from Newport News. And we saw the hand of God. Amen.
Tulipomaliza kuwabatiza, tuliwafanyia tena maombi ya kuwaombea Roho Mtakatifu.
After we finished baptizing them, we prayed over them again to pray for the Holy Spirit upon their lives.
Leo tunataka tuwakaribishe,
And today we want to welcome you.
na baada ya pale tutawapa vyeti vyao
And after that, we'll give you certificates to confirm that
vya kukamilisha kwamba sasa wamekuwa Wakristo kamili
they are Christians. They are now Christians.
maisha yao yote, kwenye wanafika wakionyesha hicho cheti
Their entire lives, wherever that they will go, when they show this certificate,
hawana tena mashaka nao.
people will not have doubts about you anymore.
Nimeshawaita majina.
We've called you by your names.
Mmoja ni Marie Kinenwa,
One of them is Mariki Nenwa,
mwingine ni Justin Alois,
Justin Alois,
na mwingine Bernard Nyabika,
Bernard Nyabikwa,
Isaac Shagari.
Isaac Mushagal.
Wapendwa,
Beloved,
Bwana wetu Yesu Kristo
our Lord Jesus Christ,
kwa neno lake takatifu
through his holy word,
ameahidi nafasi katika ufalme wake
he has promised a place in his kingdom
na katika kanisa lake kwa kila amwaminie.
and in his church to all of those who will believe in him.
Kabla hamjakubaliwa kama washiriki wa kanisa,
Before you are accepted as members of the church,
inanibidi kuwauliza juu ya makusudi ya nia zenu.
I will have to ask you about your intentions.
Swali la kwanza
The first question they will ask you,
unaweza sema ndiyo ama hapana.
you can answer yes or no.
Je, unaamini kwamba Yesu Kristo
Do you believe that Jesus Christ has forgiven all of your sins and now he is your Savior?
amesamehe dhambi zako na kwamba sasa yeye ni Mwokozi wako?
Yes or no?
Ndiyo, umejibu vizuri.
You've answered well.
Je, umebatizwa ubatizo wa Kristo?
Were you baptized Christ's baptism?
Ndio, ile tuliyofanya jana.
That's what we did yesterday.
Je, unakubali kufuata mafundisho ya mpastori wako
Do you accept to follow the teachings of your pastor
juu ya jinsi ya kuishi maisha ya Kikristo
on how to live a Christian life
na kumtumikia Mungu katika kanisa?
and how to work for God in church?
4.
Fourth question.
Je, utakuwa mwaminifu wa kanisa huru la Kimethodisti?
Will you be faithful? Will you be a faithful member of a Free Methodist Church?
Utalisaidia
Will you help the church with your prayers
na maombi yako na kwa kuwapo kila siku?
and attending every day?
Hautaenda kumpira siku ya ibada,
Will you not go play soccer on Sunday?
hautatafuta kazi ya siku ya Mungu,
Will you not work on Sunday? Find jobs that work on Sunday.
kwenda kwenye pari siku ya Mungu.
Will you not go to birthday parties on Sunday?
Namba ya 5.
Fifth question.
Je, utajaribu kuonyesha kwa maisha yako
Will you try to prove with your life
maana ya kuwa Mkristo
the meaning of being a Christian, a true Christian,
wa kweli kusudi rafiki zako waletwe kwa Kristo?
so that your friends will come to Christ?
Tutaenda kuwaombea,
We're going to pray for you guys.
mimi na mchungaji tutaomba kwa jumla.
I and the pastor will pray together.
Acha nimpe pastor apaze sauti aombe, baadaye tutaelekea kwa kanisa.
I'll give the pastor to pray. After, we will look at the church.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako.
Uko Mungu zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Jina la Yesu Kristo lea
Tangu bustani ya Edeni ulianza kazi ya ukombozi, na hata leo Bwana umeendelea kukomboa walio wengi.
tembea uwezo wa Mungu juu yako, ujasiri wa kuweza kushinda na kumtumikia na kuwa mwaminifu kwa kazi yake.
Kaacha mwana wako wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili tuweze kuokolewa.
Kwa jina la Yesu, vipawa na karama vishuke kwa ajili yako kutumikia Mungu na kumtumikia kila siku katika
Ni kwa njia hiyo Bwana tunakuja kwako mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukiwaacha wakfu watoto wetu ambao mfalme wa amani wamekuamini kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nainua mikono juu yako kukuombea nguvu za Mungu, vipawa na karama vishuke, Roho wako Mtakatifu ashuke ndani yake kukutumikisha katika jina la Yesu Kristo na kuenenda sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaomba Bwana uwaongoze, tunaomba Bwana uwatawale, tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kuwa mwalimu mwema wa kuwafunza haki na kweli zinazotoka kwako, wa kuwafunza sheria zinazotoka kwako, awaongoze katika safari hii ambayo tunaipitia nodi ya kwenda mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu Baba uishie mamlaka, tunaombea vijana hawa, kijana huyu tunamwombea nguvu za mbingu, Roho Mtakatifu, vipawa na karama, mpe nguvu za kutumikia Mungu wetu, kushinda shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, nanyoosha mikono kwa kijana huyu kuombea nguvu na uwezo wa kumtumikia.
Aifungue baraka zote za kiroho kama vile za kimwili ndani ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Roho Mtakatifu, nguvu za mbingu zishuke kuwa ndani yake. Mungu wetu amtumikie, mpe nguvu na uaminifu na wengi wapate
Wapokee vipawa vyote vya Roho kwa ajili ya uwezo wa kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
na
Neema yako iwe daima pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana uwasaidie katika safari hii, wategemeze na kuwasimamisha imara, hata mbele ya changamoto uonekane Mungu uliye pamoja nao, tena uliye upande wao, kama vile ulivyowawezesha waliotutangulia. Bwana, watoto hawa nao Mungu uwawezeshe, maana sasa hawa ni watumishi na wajakazi wako ambao wanaenda kueleza Injili katika ulimwengu wote, ili mataifa wakujue na wote wakugeukie, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nguvu zao wenyewe hawawezi wakaweza, lakini pamoja na wewe Bwana ukisimama pamoja nao watakuwa washindi katika safari hii. Ninawaombea maisha marefu ya heri na amani, tena mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mungu nikiomba ni katika jina la Yesu, amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kanisa, mko tayari kusaidiana na watoto hawa kuwalea
Church, are you ready to help these kids grow and to pray for them and to advise them?
na kuwaombea na kuwashauri? Amen.
Amen.
Tunataka kuwaeleza mambo yatakayofuata juu yao.
We're going to tell you what's going to happen to you.
Mkristo kamili ni Mkristo anayehudhuria meza ya Bwana,
A true Christian is a Christian who attends the Holy Communion.
na ile meza ya Bwana
And that Holy Communion is not allowed.
hairuhusiwi uifiche
It's not allowed for you to hide it.
na kuibeba nyumbani.
And you can't take it back home with you.
Unatumia hapa hapa.
You eat it here or you use it here.
Na kama ulifanya dhambi, unabidi uombe msamaha mbele za Mungu, mbele uende kwenye meza ya Bwana.
And if you sin, you need to repent before God before attending the Holy Communion.
Sawa, Mungu awabariki.
May God bless you.
Na meza yenu ya kwanza itakuwa leo.
And today you will start your first Holy Communion.
Amena.
Amen.
Karibu ndani ya kazi ya Mungu.
Welcome.
Mungu awabariki. Tutawapongeza, usitoke. Tutawapa vyeti vyao. Amen. Na kama vile Wakristo vijana, mkuu wa vijana, hawa watu wangali mikononi mwako kuwapangia huduma watakazozifanya.
As young Christians, their leader, youth leader, these people are still in your hands to give them the ministry that they'll start doing.
Pastor atawapa vyeti vyao,
Pastor will give you your certificates, a certificate of Christianity and a certificate of baptism.
cheti cha Ukristo na cheti cha ubatizo. Inatusaidia kukumbuka kumbukumbu.
It helps us to remember.
Labda kuna wenyewe hawakumbuki siku aliyobatizwa.
Maybe there are people who don't remember the day that were baptized on.
Karibu pastor. Hakuna taka picha.
Yeah, la, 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 la. No picture. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Ibintu Yesu yabikoze we
Sasa wanaweza wakarudi.
Ibintu ni Yesu yabikoze turanezerewe.
Ibintu Yesu yabikoze we turanezerewe. Yesu yabikoze we turanezerewe. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni ya. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise